Sasa msikilizaji, matangazo haya ya Dira ya Dunia yanakujia kupitia FM na redio shirika mbalimbali. Iwapo uko nchini Tanzania, unaweza kuyategea sikio kupitia Radio Africa, Abood FM na Radio Kwizera. Nchini Uganda ni Radio Kitara, Radio Paidha au Radio Lira. Iwapo uko nchini Kenya, basi yanasikika kupitia Mwanedu FM, County FM na Mmust FM. Na kama uko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, basi unaweza kuyapokea kupitia Radio Muungano Beni. Kumbuka matangazo haya vilevile yanapatikana kwenye tovuti yetu ya bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook mbashara ambao ni BBC Swahili. Karibu tena leo hii uko nami Phyllis Mwatee na mwenzangu ni Sarafina Robi.
Bila shaka msikilizaji, tukianza ni kuwa jeshi la Israel linasema serikali imeidhinisha bidhaa kupelekwa katika ukanda wa Gaza kupitia kwa wafanyabiashara wa kibinafsi. Shirika linalosimamia mpaka wa Gaza, yani COGAT, linasema lengo haswa ni kuongeza idadi ya misaada inayoingia katika eneo hilo huku ikipunguza kutegemea Umoja wa Mataifa. Na Steha Mohammed na maelezo zaidi.
Bidhaa hizo zinajumuisha vyakula vya kimsingi, vyakula vya watoto, matunda na mboga. Israeli imeweka vizuizi vya usafiri karibu eneo lote la Gaza tangu mwezi Machi na mifumo ya kibinafsi ya usafirishaji imesimamishwa kwa miezi 10 sasa. Shirika linalosimamia mpaka wa Gaza, COGAT, lilisema utaratibu umeidhinishwa na baraza la mawaziri kupanua wigo wa misaada ya kibinadamu na kuruhusu kuingia kwa misaada katika eneo la Gaza kupitia sekta binafsi. Hii inalenga kuongeza kiasi cha misaada kuingia ukanda wa Gaza huku ikipunguza utegemezi wa misaada kusambazwa na Umoja wa Mataifa na mashirika ya kimataifa. Haijulikani jinsi mpango huo utafanya kazi kutokana na uharibifu mkubwa huko Gaza. Maafisa wa Palestina na Umoja wa Mataifa wanasema Gaza inahitaji takriban malori 600 ya misaada kuingia kwa siku ili kukidhi mahitaji ya kibinadamu. Picha za Wapalestina wenye njaa wakiwemo watoto zimetia wasiwasi jamii ya kimataifa katika wiki za hivi karibuni, huku video iliyotolewa na Hamas siku ya Jumapili ikimwonyesha mateka aliyodhoofika ikikosolewa vikali na mataifa ya Magharibi. Evyatar David mwenye umri wa miaka 24 ambaye anashikiliwa na Hamas alionekana kwa video akiwa dhaifu sana, video ambayo iliwatia wasiwasi familia ya mateka na kumtaka waziri mkuu kusitisha mapigano. Huyu hapa ndugu yake Eli David.
He was being starved to the point where he can be dead at any moment.
Alinyimwa chakula kwa kiwango ambacho anaweza kufa wakati wowote.
We need to give him medicine. We need to give him proper food.
Tunafaa kumpa chakula, dawa na matibabu ya haraka sana.
We need to give effective treatment. Now, we pray and we count on him to make the right decisions.
Tunamwombea afanye uamuzi ulio sawa. Picha hizo za ndugu yangu akiwa dhaifu na kuonekana kama mifupa ni ya kughadhabisha sana, na tunaelewa ni njia mpya ya kikatili.
Those images of my brother as a human skeleton, we count on him to make the right decisions. Those images of my brother as a human skeleton, we understood
Imeshinda hata ile mateso ya Wataliban na Al-Qaida, ISIS.
it's a new kind of cruelty.
Waziri Mkuu, tunakuhitaji sasa kuhakikisha kwamba wanapata chakula na dawa na matibabu.
It's worse than the Taliban, than Al-Qaeda. Prime Minister, we need you now to make sure they get proper food, they get proper medicine, treatment.
Ndicho tunachohitaji sasa, na kuokoa maisha ya Evyatar.
That's what we need right now. We need to save Evyatar's life.
Hamas imesema iko tayari kushirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu kupeleka misaada kwa mateka inayoshikilia katika eneo hilo la Gaza, ikiwa Israeli itafungua maeneo salama ya kusafirisha misaada, mbali na kusitisha mashambulizi ya anga wakati wa usambazaji wa misaada. Umoja wa Mataifa unakadiri kuwa wanajeshi wa Israeli wamewaua Wapalestina wapatao 1,000 ambao walikuwa wanatafuta chakula tangu mwezi Mei. Familia ya mateka wa Israeli ambao bado wanashikiliwa na wanamgambo huko Gaza wameelezea kukasirishwa na ripoti kwamba Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anataka jeshi kukalia eneo lote pamoja na maeneo ambayo mateka wanazuiliwa. Mamlaka ya Palestina pia imeshtumu mpango huo ambao haujathibitishwa. Ripoti asubuhi ya leo zinasema Wapalestina wasiopungua 12 wameuawa katika mashambulizi mapya ya Israel, wakiwemo watu watatu waliokuwa wakisubiri chakula karibu na Rafah kusini, huku makumi wakiripotiwa kuuawa siku ya Jumatatu. Netanyahu anatarajiwa kutangaza mpango mpya wa vita vya Gaza ili kuangamiza Hamas na kuhakikisha kuachiliwa kwa makumi ya mateka, huku vyombo vya habari vya Israel vikiripoti kuwa ataamuru jeshi la nchi hiyo kuteka ardhi yote ya Palestina. Nasteha Mohamed, Dira ya Dunia, BBC.
Na tukisalia katika masuala hayo ni kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linakutana hii leo ili kujadili hatma ya mateka ambao bado wanashikiliwa na kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Zaidi na Leila Mohamed.
Hayo yanakuja huku kukiwa na ripoti kuwa baraza la mawaziri la Israel linatafakari kuidhinisha mpango wa kudhibiti ukanda mzima wa Gaza. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema ataupitia upya mpango wake wa kijeshi kuhusu Gaza baadaye wiki hii, huku kukiwa na ripoti kuwa anataka kutanua operesheni zake za kijeshi dhidi ya wanamgambo wa Hamas na kuukalia ukanda mzima wa Gaza. Hakuja kuwa na thibitisho rasmi la ripoti hizo, lakini mwandishi wa BBC wa kanda ya Mashariki ya Kati amesema huenda ni mkakati wa kuishinikiza Hamas kufikia makubaliano na Israel. Iwapo mpango huo utathibitishwa, huenda jeshi la Israel likaingia maeneo ya Gaza ambapo mateka wa Israel wanashikiliwa na Hamas. Hata hivyo, baadhi ya jamaa za mateka hao wameghadhabishwa na mpango huo, wakisema utahatarisha maisha ya mateka hao. Baadhi ya ripoti zinasema viongozi wa jeshi la Israel pia wanapinga mpango huo. Huko Gaza, hali ya kibinadamu bado ni mbaya. Mashahidi na hospitali wanasema makumi ya Wapalestina wameuawa au kujeruhiwa katika siku iliyopita, huku umati wa watu waliokata tamaa ukielekea kwenye vituo vya kusambaza chakula na vifurushi zaidi vilirushwa hewani.
Na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya chakula duniani, yani WFP, linasema familia zilizokwama katika mji wa Sudan wa El Fasher zinakabiliwa na baa la njaa. WFP inasema haijaweza kupeleka chakula cha msaada kwa mji huo kupitia barabara kwa zaidi ya mwaka mmoja, huku njia za biashara zikikatizwa na njia za msaada kuzuia. Ambia Hirsi anaeleza kuwa WFP imenukuu kwenye ripoti kuwa watu wamesalia kula chakula cha mifugo na mabaki ya chakula ili kuishi.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa katika kanda ya Afrika Mashariki na Kusini, Eric Pedersen, amesema watu wote wanaoishi mjini El Fasher wanakabiliwa na changamoto ya kuishi kutokana na baa la njaa. Pedersen amesema raia wa eneo hilo wamechoshwa na vita vilivyodumu kwa miaka 2 na kuongeza kuwa maisha yao yamo hatarini ikiwa hatua za dharura hazitachukuliwa ili kuwapa misaada. Taarifa hii ya WFP imejiri siku chache tu baada ya mashirika ya kijamii kuripoti vifo vya watu kutokana na baa la njaa mwaka mmoja tangu wapiganaji wa Rapid Support Forces kuteka mji huo mkuu wa jimbo la Darfur ya Kaskazini. Gavana wa jimbo hilo Al Hafiz Bakhit naye amesema kuwa hali ya maisha mjini El Fasher ni mbaya sana. Bakhit kwa sasa anaunga mkono jeshi la Sudan ambalo linajaribu kukomboa mji huo kutoka kwa RSF, mji ambao ndio pekee ambao kwa sasa unadhibitiwa na jeshi la serikali magharibi mwa Darfur. Mapigano kati ya RSF na jeshi la Sudan yameongezeka katika siku za hivi karibuni, hasa baada ya RSF kutimuliwa kutoka mji mkuu wa Khartoum. Takwimu za Umoja wa Mataifa mwezi uliopita zilionyesha kuwa asilimia 38 ya watoto walio na umri wa chini ya miaka 5 wanaoishi katika kambi za wakimbizi wa ndani mjini El Fasher na viunga vyake wanakabiliwa na utapiamlo. Shirika la WFP limesema vikwazo vya usafiri vimesababisha bei ya vyakula kupanda maradufu katika masoko na kuwa bei ya bidhaa muhimu kama vile mtama na ngano imepanda kwa asilimia 500 nchini Sudan. WFP imesema malori yake yaliyosheheni vyakula na misaada mingine yako tayari kwenda katika eneo hilo ikiwa watahakikishiwa usalama wao. Juni mwaka huu, msafara wa mashirika ya WFP na UNICEF ulishambuliwa wakati ulipokuwa ukielekea mjini El Fasher kusafirisha misaada ya kibinadamu. Jeshi la Sudan na RSF zimeshutumiana kuhusiana na shambulio hilo ambalo lilisababisha vifo vya watu watano na misaada ya chakula kuharibiwa.
Na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi limeonya kuwa misaada ya dharura kwa ajili ya maelfu ya wakimbizi walioko Uganda itakwisha ifikapo mwezi ujao iwapo misaada zaidi haitatumwa nchini humo. Caro Robi anaeleza.
UNHCR inasema kupunguzwa kwa ufadhili kunatishia mipango ya kuwasaidia watu wanaovikimbia vita vya Sudan, Sudan Kusini na wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa shirika hilo kuhusu masuala ya nje Dominic Hyde inasema misaada ya dharura inakwisha mwezi Septemba, na kutokana na hilo watoto zaidi watakufa njaa, wasichana zaidi watakumbwa na unyanyasaji wa kingono na familia zitaachwa bila makazi wala ulinzi hadi pale ulimwengu utaingilia kati kunusuru hali hiyo ya kutia wasiwasi. UNHCR na mashirika Mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa yanakabiliwa na tatizo kubwa la kupunguziwa ufadhili, hali ambayo haijashuhudiwa kwa miongo mingi. Marekani na nchi kadhaa tajiri zimeamua kupunguza misaada ya kigeni. Kulingana na takwimu za UNHCR, Uganda ina wahifadhi wakimbizi zaidi ya milioni 1.93, nusu ya idadi hiyo ikiwa watoto walio chini ya umri wa miaka 18. Inakadiriwa kwa kila siku Uganda inapokea wakimbizi 600, ikiifanya nchi hiyo kuwa na idadi kubwa zaidi ya wakimbizi Afrika, na idadi hiyo ikitarajiwa kupindukia milioni 2 ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Shirika hilo la kuwashughulikia wakimbizi linasema litaweza tu kumudu theluthi moja ya mahitaji ya wakimbizi wanaotokea Sudan walioko Uganda, na itabidi wamepunguza ufadhili kwa kila mkimbizi kutoka dola 16 hadi dola 5 kwa mwezi iwapo fedha zaidi hazitopatikana. Visa vya utapiamlo vinaongezeka kutokana na kupungua kwa kasi na kwa kiasi kikubwa kwa vyakula, maji na dawa, huku visa vya vijana wakimbizi kutaka kujiua vikiongezeka kutokana na kupunguzwa kwa uhudumu wa afya ya akili.
Unasikiza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu leo hii, jeshi la Israel lasema serikali imeidhinisha misaada kupelekwa katika ukanda wa Gaza kupitia kwa wafanyabiashara wa kibinafsi. Shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP linasema familia zilizokwama katika mji wa Sudan wa El Fasher zinakabiliwa na baa la njaa. Na vigogo kadhaa wa chama tawala nchini Tanzania CCM wametemwa na wapiga kura katika matokeo ya kura za maoni za wagombea wa ubunge na udiwani. Hii ni BBC.